Watanzania, Watanzania, mkae na akili. Wacha niwaambie, nchi karibu zote, nchi nyingi, katiba yao imepea marais wakae na vipindi viwili. Yaani nchi nyingi, iwe ni Afrika, Uarabuni, hata usunguni pale, imepea rais aende kwa vipindi viwili. Na kipindi cha kwanza, nchi nyingi katiba, nimesema nchi nyingi katiba imepea marais waende vipindi viwili. Kipindi cha kwanza rais anatongoza wananchi, yale ametenda museme kulingana na matendo yake tumuongeze ama tumunyime. So nchi nyingi zimepea marais vipindi ngapi? Vipindi mbili. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kutongoza wananchi. Sasa jiulize, Tanzania Mama Samia Suluhu kipindi alicho nacho sio chake, sio cha kwanza, ni kipindi cha Magufuli ambacho ndio angekuwa watongoze zaidi ili muone wema wake, mumuongeze awamu zingine. Sasa hebu niambie, kama kipindi cha Magufuli yenye ametenda kulingana na vile tumeangalia yenye ametenda, je, akipewa kipindi chake, je, kumbuka amepewa kipindi cha marehemu, amekalia kiti cha marehemu JPM John Pombe Magufuli, eti hiyo ndio kutongoza? Eti hiyo ndio kutongoza? Je, sasa akichaguliwa, je, rasmi sasa unajua aliapishwa kuendelesha awamu ya pili ya Magufuli. So hiyo ndio kutongoza. Na akichaguliwa, je, kama ameongoza miaka 4 ya Magufuli, sio kipindi chake ambacho ndio angefanya mambo ndio mumchague kipindi cha pili aweke sura yake kamili, lakini kipindi cha kwanza ni kuteka watu, nyonga watu, funga makanisa, uua watu. Hicho ni kipindi ambacho ndio kutongoza. Sasa hapo ataingia kipindi chake sasa chenye amechaguliwa. Akichaguliwa che? Akichaguliwa che? Sasa hii angalia, ameenda na kipindi cha mwenyewe, lakini saa hii watu ni kilio ndani ya nchi ya Tanzania. Watu ni kilio, watu wanalia. Amechafua, amekochoa, amepupuu ndani ya nchi ya Tanzania. Paka tumesikia harufu hapa, majirani zake tumesikia vile ameharibu hewa ya Tanzania paka imeweza kutufikia hapa sisi ya majirani zenu. Eti hiyo ndio kipindi cha kutongoza, ndio akiingia next, ndio sasa aingie kwa mamlaka yake, amechaguliwa, atafanya nini? Ndio maana mandugu zetu wa Tanzania, msilalie masikio, msilalie masikio. Wamewahi kuwa marais kutoka Nyerere mpaka Magufuli, hakujawahi na kuwa na rais mpumbavu, rais muuaji, rais mwenye asikii kama Mama Samia Suluhu. So sijui kama nyinyi mumeamua huo ukatili, huo utekaji, huo uuaji uendelee ama ukomeshwe. Enda hapo kwa comment section mniambie kama kipindi ameenda nacho ni kipindi ambacho sio chake, angetumia hicho kipindi ili mumupende. Alafu mjiulize, sijui kama mmewahi kujiuliza, by the way, sijui kama mmewahi kujiuliza, mbona mama anang'ang'ania hicho kiti na kimemshinda? Hiyo ilikuwa testing, majaribio. Majaribio yamemshinda, mbona anang'ang'ania? Maana wananchi ndio wanaandika, wananchi ndio wako na uwezo wa kuajiri rais kwa kura, na wananchi ndio wako na uwezo wa kukufuta wewe kazi kama rais. So kama wananchi wamekataa, wamesema kulingana na majaribio umefanya, umefeli, utapita mtihani, enda nyumbani kaona watoto, nyonyesha watoto nyumbani mama. Mama hataki, anang'ang'ania, anang'ang'ania. Sasa angalia saa hii kuna upumbavu sometimes. Naamini wale wanampea advice, wale washauri wa rais wako kazi, washauri ambao mnashauri Mama Samia Suluhu amuko kazi. Why? Nyinyi hamuoni vile nchi imefika, hamuoni mwelekeo wa nchi. By the way, hebu niandikie kwa comments hapo niwachue kwa majina. Mnajua washauri wa rais? Maana kila rais, hata mbunge, kama hapa kwetu kwa kama na magavana, kuna mtu anakula pesa ya kodi ya mwananchi. Kazi yake sio ingine, kumupea rais ushauri kisheria, kimaendeleo, ki physically and spiritually. Wanampea advice. Je, huyu mama ako na washauri kweli? Kama ako na wao, wana mashauri nini? Maana washauri wao wanasikia ground, mwananchi anaongea nini? Maana rais bila mwana, rais umewekwa urais wako kwa hiyo kiti, uchunge na utetee na ulinde rasilimali na wananchi ambao wako katika hiyo mipaka yako, mali unaongoza unafikia. Ulinde mali yao, ulinde rasilimali, ulinde kodi na ulinde maisha na afya, na pia upeane elimu, kwa sababu mama hajui kusoma. Mko na bahati sana, yani ole wenu, bahati mbaya, sijui tutalia ama tutapiga nduru. Bahati mbaya sana mandugu zetu wa Tanzania, mmejipata katika mikono mibaya. Mama kwanza hajui kusoma, la pili mpaka haelewi ya kwamba katiba ni nini. Siku moja nikasikia akasema katiba ni kama kitabu cha historia, yaani haelewi ya kwamba katiba ndio nchi. By the way, Mama Samia Suluhu na wale wanamshauri, katiba ndio nchi. Katiba inasema kama mtu amekosa akamatwe na jeshi la polisi, aende seli, achukuliwe mahakamani, apatikane na makosa ama apatikane na makosa, aachiliwe mafungwe, sio kunyonga. Lakini sasa mama na upumbavu wake kutosoma, haelewi katiba ni kitu gani. Juzi nikaona mzee Warioba akimshauri lakini hasikii. Nikajiuliza, Mama Samia Suluhu, mzee Warioba ni mzee msomi, mzee amekaa miaka, ameona mengi, kuishi kwingi kuna mengi. Asiyesikia la wakuu huwa atavunjika. Mama ako na masikio kama ya mawe, hataki kusikiza. Sikio la kufa lina dawa. Katiba inasema sasa, kwa sababu waliweka sasa, wananchi wa Tanzania, ole wenu, maana mnatawaliwa kimabavu, wala wataki kufuata katiba. Hiyo katiba mpaka imeweka, imehalalisha maandamano ya wananchi. Katiba imeweka vipengele na mchakato mzima vile mnafanya maandamano. Katiba imesema haki za mfungwa. Katiba inaongelea haki ya mwananchi wa kawaida. Lakini mama akasema katiba ya Tanzania ni kama tissue, unaweza enda kwa choo msalani ujipanguse kisha maneno. So katiba ya Tanzania ni tissue ya choo. Ndio maana mama haelewi ya kwamba nguvu ya kuajiri rais ni wananchi wanayo, na nguvu ya kufuta rais ni wananchi wanayo, kwa sababu ameona wananchi hawamtaki. Sasa anataka kutumia kifua. Wewe katika nchi yote na hii miaka ya 20 era, 21 era, Umewahi sikia wapi kiongozi wa upinzani amefungwa ndani ya gerezani? Eti sasa saa hii kuna upumbavu jameni. Watanzania kuna upumbavu Tanzania, by the way. Kuna upumbavu sana. Mambo ya kipuzi sana, mambo ya usenge. Eti kiongozi wa Tanzania, nyinyi mko chini bwana. Watanzania mnatuangusha ukweli. Watanzania mmetuangusha sana. Inakuwaje eti kiongozi wa upinzani ako ndani ya sel na mmenyamaza tu? Yaani mko tu sawa. Saa hii makamu mwenyekiti wa kiongozi wa upinzani naye saa hii hajulikani kama hako ama amekufa. Maana Heche juzi alitekwa. Ile sio alitekwa, sio kukamatwa, alitekwa. Ukikamatwa na polisi, wacha nikwambie, ndio maana anasema katiba ifanye kazi. Mbona mama hataki katiba ifanye kazi? Mbona Mama Samia Suluhu hataki katiba ifanye kazi? Uwe hata kama umeua uwe jambazi, ukikamatwa enda polisi. Polisi mahali unaenda, haki za mfungwa siko, ama haki za mshukiwa siko. Unaweza ongea na wanafamilia wako, unaweza ongea na wakili wako, na hata marafiki wakikutembelea wanakuja kuleta hata sabuni ukate kuoga. Eti sasa saa hii Heche kiongozi wa makamu wa kiongozi wa upinzani nchi ya Tanzania alitekwa, saa hii hajulikani mahali aliko. Kiongozi mwenyewe Tundu Antipas Lissu, yeye ndio tutasema afadhali yako mahali anajulikana, lakini huku pia huko ni upumbavu. Maana sasa hii Mama Samia Suluhu ameweka katiba kando, yeye ndiye ako mahakamani. Anasema huyo wacha akae ndani huko paka, yaani Mama Samia Suluhu ndiye ako mahakamani, ndiye ako katika tume ya uchaguzi, ndiye ako katika jeshi la vyombo vya dola. Sasa kila mahali yeye anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio maana nchi ya Tanzania saa hii mahali mnaelekea sio mahali pazuri. Mahali mnaelekea sio mahali pazuri. Saa hii kama uchaguzi wa kesho tarehe 29 utafanyika, kama utafanyika na huyo mpumbavu ajichague mwenyewe, maana hakuna uchaguzi. Sisi tunaelewa, sisi kama jamii ya kimataifa, sisi kama jamii ya kimataifa tunaelewa hakuna uchaguzi Tanzania, kwa sababu kama kiongozi wa upinzani hayuko, mnang'ang'ania na nani? Nimeona jana eti kuna marais sijui 19 wanaenda kung'ang'ania. Wale ni wa miradi ya chama cha CCM, tunaelewa. Eti mama ameteua, chama cha CCM kimeteua kikatengeneza vyama ndogo ndogo, eti wasimame ionekane kana kwamba walipishana. Upumbavu sana, yaani upuzi sana, jambo la kipuzi zaidi. Hakuna mtu mnang'ang'aniana naye. Sasa kama mtafanya upuzi kama huo, kesho mama aende ajipigie debe ajichague mwenyewe. Hiyo ni kujichagua, sio achachaguliwa. Maana wananchi saa hii, enda katika mitandao, sijui kama mama umeenda TikTok, umeenda YouTube, umeenda Instagram, umeenda X, usikie wananchi, sauti ya mwananchi katika mtandao, hawakutaki. So kama utalazimisha ujichague, ujirudisha hapo kwenda mbele, Jumuiya ya Afrika Mashariki utatengwa. Umoja wa Mataifa utakutenga. Ndege za Tanzania zitaruka ndani ya nchi ya Tanzania peke yake, hazitaenda nje, maana utakuwa umeharibu demokrasia. Demokrasia ni mahali mwananchi amepewa uwezo wa kuchagua, wa kuandika na kufuta. So madini ya Tanzania hakuna mahali yataenda, soko zitafungwa, soko zitafungwa. Alafu hela shilingi ya Tanzania itashuka bei. So anza kujiandaa kupata machanga zaidi ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu kama upuzi huo utaenda kutendeka, kama upuzi huo utaenda kutendeka, kitakachozaliwa Ndege zenu nimeona wameweka makataa ya kwenda Marekani, wameweza kuweka makataa ya kutembea katika nchi zenye zimenawiri. So ndege ya Tanzania itaruka itembee katika anga za Tanzania bila kutoka nje. Pigo. Madini yanayotoka Tanzania kwenda nchi za mbali hayataenda kwa sababu soko zitafungwa, kwa sababu hakuna demokrasia ndani ya nchi. So mama, mali Tanzania imetoka mali, enda katika vitabu vya historia, hata kama hujui kusoma, tafuta wajukuu wako ama huyo Abduli. Nafikiria yeye sio mjinga kama wewe, amesoma kidogo. Hata kama sijui chuchua na yeye kama ni mpumbavu kama wewe, maana sijui masomo yake imefika wapi. Abduli, enda mletee historia Tanzania asomewe mahali Tanzania imetoka na mahali imefika, mahali Tanzania imetoka na mahali imefika. So Abdul, enda leta historia ya Tanzania, uweke mama chini, umsomee aelewe imepiga hatua ngapi na mali iliyopo, asikuje kutuharibia nchi. Imetoka mbali, iko na destiny, iko na mwelekeo mahali inaenda. Unataka kuharibu nchi. So sisi kama majirani tumekataa upuzi kama huo. Wacha wananchi waamue, wacha wananchi waamue, wacha kuchiamua. Kwani wewe ni nani? Who are you by the way? Wewe ni nani? Unalazimisha watu eti wewe ni lazima ukae. Who are you bwana? Wewe ni nani mama? Hii upuzi nilisema hapa siku moja, wacha kujifundisha kwa wapuzi, wacha kujifundisha kwa walioshindwa, wacha kujifundisha kwa watu wajinga. Huu upuzi umetoa Uganda. Uganda ni serikali ya kifamilia. Eti sasa Museveni ni rais, mwanaye mkubwa ndio mkuu wa majeshi, ndio sasa asipenduliwe. Mke wake ni minister, ni waziri. Mali ameoa masemeki wote wako katika serikali viti vikubwa. Ma cousins wako na viti kubwa kubwa, ma auntie wako na viti kubwa kubwa, ma uncle viti kubwa kubwa, mabinamu viti kubwa kubwa. Sasa Uganda ni serikali ya kifamilia, sio ya, niseme aje, sio ya kidemokrasia. Maana nilisikia yule mpuuzi Museveni akisema siku moja ya kwamba yeye hakuwahi chaguliwa, pali aliingia msituni akapata serikali. So mwenye nataka sio kwa debe, ni pia yeye aingie ndani kwa msituni ndiye apate uongozi wa nchi ya. Sasa unataka kuapply, unasoma kwa wajinga, unasoma kwa wajinga. Jaribu kujifundisha kwa watu ambao wako na akili, wamesoma. Hata kama hujasoma unaweza kuapply. Hata kama una akili unaweza kuapply. Usifanye msomi, ufanye kama wasomi, ufanye kama watu wenye wanachali demokrasia. So unajifundisha kwa Museveni. Museveni ni mtu amelalia Uganda, ameongoza tangu walikuwa na Nyerere. Museveni Daniel, Nyerere ndiye aliingiza nani? Museveni ndani. So wakati Nyerere akiwa hai, Museveni ako uongozini. Mwinyi, rais alikuwa ni Mwinyi akiwa Tanzania, Museveni yako. Mkapa akiwa Tanzania, Museveni yako. Huyu mchepuko wako Kikwete akiwa Tanzania, Museveni yako. Huyu ni Magufuli akiwa Tanzania, Museveni yako. Huyu mama Idi Amin mama muuaji, mnyongaji, mtekaji akiwa Tanzania, iye Museveni yako. Rais wangapi? Rais sita. Eti huyo mtu wako nataki kutoka, amezeeka mpaka nasikia anaweza kujikocholea, bado anafanya nini? Museveni amefungwa pampers by the way. Museveni anafungua pampers, maana ana break, anaachilia tu, anafungua pampers, hataki kuachilia. Amesoma na wale watu wa Zimbabwe, Robert Mugabe mwenye leo mpaka akazeeka anataka hiyo kiti achie mke wake, ni kama nchi ni ya familia. Sasa Mama Samia Suluhu, jifundishe kwa watu wanachali demokrasia, maana nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, tunajua ni nchi ya amani, ni nchi ya ustaarabu.
Ni nchi imetoka mbali. Ndio maana nataka utafute mwanahistoria akusomee. Angalia kama akina Gwajima, naona ni watu Askofu Gwajima ni watu wako na akili, wanaweza kukuambia jinsi nchi imetoka, hatua imepiga, imetoka mbali. Sasa umepewa nchi ikiwa salama, saa hii umeleta migawanyiko ndani ya wananchi ya Tanzania. Usitake kuleta machafuko. Nikasema hapa ya kwamba afadhali kuponya kuliko kutibu. Mama, ukisikia wananchi wamekataa, wananchi wakikataa, wamekataa. Wengi wape, wasipo wapo watachukua na mikono yao. Mbona ung'ang'anie na wananchi hawakutaki? Ni kiini gani? Sababu gani? Lengo gani ulio nalo unang'ang'ania kiti wananchi hawataki? Ajenda gani uko nayo ambayo hutaki kufuata demokrasia? Umefunga viongozi wa upinzani. Saa hii hatujui kama Heche hako hai ama amekufa, maana alitekwa, hajulikani mahali yako, na ametekwa na polisi. Hatujui Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni katibu mwenezi mkuu wa chama cha CCM, akakuwa mbunge, akakuwa balozi na kazi nyingine kubwa kubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii ametekwa, hatujui kama ako hai ama amefariki. Ukateka paka mabadri, ukateka paka mashekh, ukafunga makanisa. Uko na ajenda gani na nchi ya Tanzania? Sasa wewe ufunge uteke Waislamu, uteke Wakristo, utoke wenye waende kanisa, ufunge makanisa. Who are you? Wewe ni nani? Wakati umekaa kwa nyumba yako unajifikiria, unafikiria nini kwa akili yako? Ama ni mavi peke yake imejaa kwa ndani ya akili? Inafikia unafunga makanisa, unafunga nyumba za ibada. Unafunga nyumba za ibada mama, unafunga nyumba za ibada. Watanzania, nimesema na nimewahi sema na nitasema ya kwamba wasungu walikuwa wasomi, wakakuja wakatuteka nyara hapa, mababu zetu wakapitia shida, wakauawa, wakatekwa nyara, wakafanyishwa ujinga kama unafanyiwa huko Tanzania. Hawakuwa wamesoma. Wasungu walikuwa wamesoma, wako na silaha hatari, bunduki, mabomu. Pamoja na ujinga wa mababu zetu hawakusoma, pamoja na kukosa silaha. Siku Waafrika waliongea kwa sauti moja, wakasema imetosha, imetosha. Pamoja na bunduki zake na masomo yake na akili yake na marisasi zake, msungu alienda kwao. Wakati Mwafrika mjinga aliongea kwa sauti moja. So Watanzania, msilalie masikio, mtatekwa mmoja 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 mmoja, yote nyumbani. Msipoongea kwa sauti moja, msipoongea kwa sauti moja, ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.